Dozen Selection.
Wasiliana na mimi nione kama huna nguvu, nitakuunganisha na mwenzako ambao hana nguvu, mnakutana kwa pamoja, mnakuwa na nguvu, tunashambulia, tunaondoka. Au so, sasa kuna msanii mwingine hana nguvu, mimi nitajaza, utajazaje? So mimi najua jinsi ya kuweza kuhandle wanamuziki wenzangu. Yeah, ni system na uzuri, kitu kimoja niwaambieni wazi, hauwezi kukimbia ukweli. Kuna wasanii wakubwa na wasanii wadogo, na sisi ambao ni wadogo zaidi, na sisi tumekubali kuwa wadogo, tunasema tunaenda nao hivyo hivyo hao wakubwa, au sio bwana? Sasa kuna mtu mwingine ukimwambia wewe ni mdogo hakubali. Mimi ni mkubwa. Una ukubwa gani? Umeitwa BT wewe? Eh? BT ndo anaitwa wakubwa ambao wana mbavu nene.
Budget ya Shilole kuja kufanya reception yake hapo Kiko Complex, kwa sababu hajafanya reception yake ya harusi yake yeye na mume wake, labda ungemshauri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mtu wake wa karibu.
Yes, that is the moja kati ya good idea. Ndio maana nakupenda sana Roger wa Kalima Story. Mawazo kama hayo nadhani Shilole hilo haliepukiki, ameshanitumikisha sana, ni muda na yeye akuja kunitumikia, au sio bwana? Kwa hiyo nieleze wazi, tunatoa ofa kwa Shilole kwa ajili ya kuja kufanya ile siku yake ile sherehe yake ya kufunga ndoa katika eneo letu, kwa sababu tuna maukumbi mengi. Tuna ukumbi kwa ajili ya club, lakini tuna ukumbi kwa ajili ya watu kuweza kukaa na kunywa na kuenjoy. Umeona vizuri. Kwa hiyo nafasi tunampa Shilole na nitamng'ang'ania kama ruba. Swali lingine? Ni kweli unawahamisha watu kutoka Shishi Food waje huku kwa sababu moja, nitakwambia wazi. System jinsi ilivyo ni kwamba mimi na Shilole kuna muda huwa tunahama tunaenda kula sehemu nyingine. Umeelewa vizuri? Na tuna vyakula vipo, tunaviacha Shishi Food, tunaenda kula kwenye mahoteli mengine. That is ni system yetu. Shilole ni dada yangu, mimi na Shilole hatuwezi kugombana. Tushajaribu kugombana hata si wenyewe. Tukanuniana, mwisho wa siku tukaona, unaona message, mtu anatuma message kanukta tuke, nikaona Shilole ajipendekeza huyu. Huku ni kujipendekeza. Na mimi namjibu kanukta kanini sasa? Ah bwana, kamejituma. Kwa ni mfumo. Kwa hatuna uwezo wa kugombana, hamna mtu ataweza kutugombanisha mimi na Shilole. Ni familia na uhakika 100% yeye akisikia mimi nimesaini deal kama hivi, nimesaini ubalozi kama hivi, anashangilia. Ni the way ni sawa sana Diamond Platnumz. Amesikia nimesaini ubalozi, tumeomba tuweze kuingia kwenye mgahawa Club 71, amepunguza hata bei ya matangazo ili mradi tu kuweza kusupport kile ambacho mimi nakifanya. Umeelewa vizuri? Hasa angekuwa ni mtu mwingine angeweza kukasirika, Baba Levo huyu mbona anapata madili mengi, sasa atakuwa hafanyi tena kazi Wasafi, kwa sababu ukiangalia huko ukilipo unajikuta unakusanya 20 21 sasa hata
Babalevo,